I heard the Holy Spirit speaking to me this evening concerning marriage, and the voice was very, very clear and very loud. Then nikasikia kuwa emotional juu ya jambo hili. Roho Mtakatifu ameniambia kwamba wanawake wengi wako kwenye kifungo cha maumivu baada ya kugundua kwamba waume zao au wapenzi wao au wachumba wao wamewachiti. Hata baada ya kugundua hilo bado wameendelea na mahusiano yale yale. Ndoa iliendelea, mahusiano hayakuvunjika na uchumba haukuvunjika, na bado mwanaume yupo, wanaendelea kulea naye watoto, wako kwenye process zile zile za kuendeleza mahusiano au uchumba ambao baadaye utafikia kwenye ndoa, lakini hawajafanya jambo lolote lile la kujaribu kuheal ili kuondoa ile trauma, yale maumivu yaliyotokana na cheating yaliyosababishwa na upande wa pili. Roho Mtakatifu ameniambia hivi, kama prosesi za kiroho hazitafanyika kuondoa yale maumivu, hili jambo linaweza likafunga pande zote mbili kimaendeleo, kimafanikio. I mean, both side, upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, wanaweza wakajikuta wote wanashindwa kufanikiwa. I mean kwenye swala la finance, kwenye swala la uchumi, wote wanaweza wakashindwa kufanikiwa mpaka yale maumivu yaliyosababishwa na cheating yaondolewe. Na kufanya hivi, tunahitaji kitu tunachokiita ni physical and spiritual sanitations, especially kwenye suala la huyo mwanamke aliyeumizwa. Anahitaji kusafishwa akili yake, her mind, ufahamu wake, her soul inahitaji kusafishwa na kuondolewa yale maumivu, kuondolewa ile picha aliyoingiza kwenye ufahamu wake, alafu ajengwe tena upya kihisia ili arudishe hisia zake ziwe kama kawaida. Sometimes wanaume wanachiti, na sijasema it is okay for men to cheat, but wanaume wakati mwingine wanachiti alafu hawajui madhara ya kiroho yanayotokana na wao kuchiti. Usiseme mtumishi amehalalisha kuchiti, lakini wakati mwingine wanaume wanachiti, alafu wengine wenye ufahamu huwa wanajirudi na kujenga mahusiano yao na kujenga ndoa zao zikaendelea kama kawaida na wakaacha kuchiti. Lakini watu wa Mungu, kama hautashughulika na hilo jambo kiroho na kimwili, ukaondoa yale maumivu ndani ya mke wako, ndani ya yule mwanamke uliomuumiza baada ya kugundua kwamba ulichiti, uwe na uhakika uchumi wenu unafunga total, kwa sababu spiritual una release roho ya cheating ambayo kwa namna ya kawaida itakuja mwanamke anapofunga nafsi yake, mwanamke uliyeko naye kwenye mahusiano anapofunga nafsi yake, his soul inapokuwa closed up, kinachotokea spiritual, vyanzo vyako vya mapato, vyanzo vyako vya uchumi, zile sehemu za wewe kufanikiwa huwa zinakwenda kufunga spiritual. Kwa hiyo mens, please listen this. Kama kuna namna yoyote ile ambayo ulimchiti huyo mwanaume, huyo mwanamke, alafu ukarudi tu ukaendelea na maisha yako ya kawaida, kama hajawa healed, unahitaji kufanya spiritual cleansing na physical cleansing kwa ajili ya nafsi yake. Baada ya kufanya hiyo spiritual cleansing na physical cleansing kwa ajili ya nafsi yake, sasa anaweza akafungua, sasa Mungu anaweza akaanza kufungua tena vile vyanzo vyako vya mafanikio. Please, kama ni mwanamke unapitia jambo hili au kama ni mwanaume unalifahamu hili, njoo WhatsApp kwenye 0768 20 58 71. Kama ni mwanamke au mwanaume unapitia hili, njoo kwenye WhatsApp 0768 20 58 71. Nitakupa maelekezo ya kufanya kwa siku 3, then vyanzo vyako vya mapato, vyanzo vyako vya uchumi vinaweza vikawa huru. Familia nyingi na watu wengi walioko kwenye mahusiano, uchumi wao umefunga kwa sababu ya hili. Please njoo kwenye WhatsApp kwa 0768 20 58 71, nitakusaidia. Shalom.